Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii na kibali alichotupa kuwa na mwendelezo wa semina yetu ambayo Mungu kwa kweli ametupa tuwe nayo kwa majira na kipindi hiki kizuri. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yako ya wewe ambaye umechagua kuja kusikiliza maarifa haya Mungu aliyoyaachilia kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi hichi ili yakaendelee kuwa msaada katika maisha yetu ya kila siku. Kabla tujaendelea, ni kuombe mpendo wa Bwana kupata nafasi ya kushare na kualika wengine kujifunza ujumbe huu ambao Mungu ameuachilia kwa ajili yetu na kwa ajili yako ili uendelee kuwa na manufaa na msaada wa kutufikisha mahali tunapotamani kufika. Nikualike kushare kwa wengine, lakini pia kama huja subscribe basi chukua nafasi ya kufanya hivyo ili kwa neema ya Bwana uendelee kuyapokea maarifa mengine na mengine kulingana na Mungu anavyoyaachilia kwetu kwa ajili yako. Lakini sambamba na hilo, kwa siku ya jana tulioanza mwishoni kabisa nilitoa tangazo, kama unatamani na unajisikia ndani mwako kuendelea kuwa sehemu ya watu wa kunufaika na maarifa ambayo ameachilia Mungu kwa mtumishi wake Mwalimu Jasper, basi tunayo magrupu mazuri, tunayo magrupu ya kujifunza. Mungu akikupa neema na ukasikia kibali ndani mwako, basi tumia namba hii nitakayokutajia kutuma meseji ya niunge, nasi tutakuunga kwa ajili ya kupata maarifa kama hayo. Sambamba na maarifa, Mungu ametupa neema ya kuwa tunaandaa hekima za siku ambazo kwa kweli tumezidi kupata shuhuda na shuhuda, watu ambao wanaendelea kusaidika na kunufaika kutokea kwenye hekima hizo ambazo huwa Mungu ameachilia neema kwa mwalimu, tunakuwa tunaziandaa mara kwa mara na zinaweza zikawa za kukusaidia kona hadi kona ya kesho, wote hatuyajui. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba inayokutajia 0756 27 23 01, 0756 27 23 01. Unaweza ukatumia hiyo namba, utaandika jina lako, lakini pia utatuma neno niunge, nami nitakuunga kwenye grupu hilo kwa ajili ya kuendelea kupata maarifa zaidi. Leo ni siku yetu ya pili ya mwendelezo wa semina yetu, na basi kabla hatujaanza utaniruhusu niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya kipindi, na baada ya hapo tutaenda kuanza. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sante kwa ajili ya neema yako, sante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya kibali chako ambacho Mungu umetupa watoto wako. Tuwepo tena katika nafasi ya kujifunza ujumbe wa neno lako. Sasa tena umetukusanya watoto wako kwa namna tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti, kutokea mahali tofauti tofauti. Mungu umetuandaa, umetukusanya ili tuendelee sasa tena kujifunza kutokea kwako Mungu, kujifunza kutoka kwako Jehova, kujifunza kutoka kwako Mungu uliye mtakatifu. Ninaliinua jina lako na kulitukuza, e Mungu uliye mtakatifu. Asante kwa ajili ya jana, asante kwa wote ambao tayari wamekuwa wahusika wa kujifunza kwa siku ya jana. Ninakushukuru kwa ajili yao, ninakushukuru kwa ajili yao, ninakutukuza kwa ajili yao, ninakuinua kwa ajili yao, ninakuinua Mungu uliye mtakatifu kwa ajili yao. Asante kwa ajili yao wote waliopiga simu kutokea kwenye somo la jana. Mungu ninakutukuza kwa ajili yao. Asante Mungu uliye mtakatifu kwa ajili yao. Jehova Nisi, Mungu uliye wa thamani, utukuzwe wewe kwa ajili yao, utukuzwe wewe kwa ajili yao, utukuzwe wewe peke yako kwa ajili yao. Mungu uliye mtakatifu, uinuliwe kwa ajili yao, uinuliwe kwa ajili yao, uinuliwe kwa ajili yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye mtakatifu na Mungu uliye mwenye nguvu, utukuzwe Bwana kwa ajili yao, utukuzwe Bwana kwa ajili yao, utukuzwe Bwana kwa ajili yao, utukuzwe Bwana kwa ajili yao. Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru kwa maarifa mengi uliozidi kuyaachilia na kutukuza kwa ajili ya elimu kadhaa ulizozidi kuachilia kwa ajili yetu. Mungu uliye mwenye nguvu, utukuzwe tena na tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya siku nyingine na muendelezo ulioachilia kwa ajili ya siku nyingine nzuri Bwana. Tunajua ni hekima za kila siku unaziachilia kwenye neno lako, ni maarifa ya kila siku unayamimina kwenye neno lako. Roho Mtakatifu Bwana Mungu uliye wa majeshi, Roho Mtakatifu Bwana Mungu uliye wa majeshi, Roho Mtakatifu Bwana Mungu uliye wa Wa majeshi, katika jina lako takatifu na kwa damu yako takatifu, ninaomba rehema mahali ambapo watoto wako hatujaenda sawasawa na mapenzi ya kwako. Ninaomba rehema mahali pale ambapo hatujatenda sawasawa na upendo wa kwako. Yesu uliye mtakatifu Bwana, ninaomba rehema yako Jehova, ninaomba rehema ya kwako Jehova, ninaomba rehema ya kwako Kristo Yesu, ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu. Tunajua Mungu tumekutenda dhambi watoto wako, mahali pengine ulitusemesha hatukuelewa, mahali pengine ulituelekeza hatukuelewa maelekezo ya kwako, mahali pengine ulitupa neema ya kutufundisha hatukuelewa mafundisho ya kwako. Ninaomba rehema mikononi mwako e Bwana, ninaomba rehema mbele zako Jehova Nisi. Naomba rehema mbele zako Mungu uliye mtakatifu. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Bwana. Ninaomba rehema Mungu uliye mwenye uwezesho. Ninaomba rehema Mungu uliye mwenye utukufu mwingi. Ninaomba rehema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu. Ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mwenye uweza. Ninaomba rehema ya kwako Mungu uliye mwenye utukufu mwingi katika jina lako takatifu e Bwana. Ninanyenyekea mikononi mwako, ninaomba rehema ya kwako. Ninaomba rehema ya kwako mahali ambapo mtumishi wako ulinisemesha, ulinipa maelekezo, lakini nikawa na uzito wa kupokea e Bwana. Mungu, ninaomba rehema ya kwako. Mungu, ninaomba rehema ya kwako. Mungu, ninaomba rehema ya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtakatifu wako mmoja ambaye yuko tayari kujifunza saa hii. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Wewe umesema Mungu uliye mtakatifu kwamba dhambi zetu zimetutenga sisi na wewe. Dhambi zetu zimetutenga sisi na wewe. Ninaomba rehema mbele zako Mungu uliye mtakatifu, mahali ambapo Mungu ni kwa sababu ya uovu wangu, ni kwa sababu ya makosa yangu, ni kwa sababu ya dhambi yangu, yameninyima Mungu kusikia kutoka kwako, yameninyima Mungu kupokea kutoka kwako, yamemnyima mtakatifu wako jambo moja kutokea madhabahuni pako, kutokea patakatifu pako. Maana unamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Mungu, kuna mara tumeshindwa kusogea karibu yako kwa sababu ya makosa yetu. Mungu, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako, ninaomba rehema kwa ajili yao Mungu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema kwao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Saa nyingine tena tunapoungamanika katika ibada hii ya kujifunza, rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaita rehema ya kwako, ninaita rehema ya kwako Bwana Mungu. Ninakisogelea kiti chako cha rehema sawa sana maandiko yako yanavyotuambia, na tukisogelee kiti chako cha neema na cha rehema, ili tukapate neema na rehema vya kutufaa wakati wa uhitaji. Mungu, nami ninanyenyekea na kusogea kwako, naomba rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu, rehema ya kwako Mungu uliye mtakatifu. Mbele yetu Mungu tunaenda kuanza fundisho la siku ya pili ya semina yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaita nguvu zako na uweza wa kwako Mungu uliye mtakatifu. Ninaita nguvu zako na uweza wa kwako Mungu uliye mtakatifu. Saa hii tunapoenda kuanza kujifunza tena, neema ya kwako, neema ya kwako ikasimame pamoja nasi, neema ya kwako ikasimame pamoja nasi, ikasimame pamoja nasi, neema ya kwako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninapangua na kukataa kila aina ya mitego ya mwovu, kila aina ya mipango ya mwovu, kila aina ya njama za mwovu, kila aina ya mipangilio ya mwovu kuharibu sehemu ya kazi hii kubwa uliyoikusudia Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila aina ya njia alizozikusudia adui kuvuruga mipango ya kwako, kuvuruga kazi ya kwako, kuvuruga hatua ya kwako, kuvuruga mafanikio ya kwako, kuvuruga kumsaidia mtu wako mmoja, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana. Ninakamata fikra za kila mmoja mmoja Bwana, yule uliyemkusudia apokee katika siku ya leo Bwana. Ninakamata fikra ya kwake, ninakamata fikra ya kwake, ninakamata fikra ya kwake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Bwana. Kila aina ya adui aliyekusudia mtu wako asipokee, Mungu kwa neema ya kwako, Mungu kwa neema ya kwako, Mungu kwa neema ya kwako, ninaita nguvu zako tena e Bwana, ninaita nguvu zako tena e Bwana, kinyume na kila aina ya mipango ya mwovu, kinyume na kila aina ya mipango ya mwovu, kinyume na kila aina ya mipango ya mwovu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakataa kila aina ya mipango ya adui Kuvuruga kazi isifanikiwe, kuvuruga kazi isifanikiwe, kuvuruga neno lisifike kwa walengwa. Ninakataa kila miamba iliyopandwa ndani ya mioyo ya watu wako. Ninakataa kila mioyo iliyopandwa vibaya ndani ya mioyo ya watu wako. Ninakataa kila miiba iliyowekwa, kila miiba iliyowekwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatifua tifua moyo wake kwa damu ya Yesu. Ukawe wazi kupokea neno lako Bwana, ukawe tayari kupokea neno lako Bwana, ukawe tayari kupokea neno lako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maandiko yanasema liwali yule alienda mbele ya kuhani, ya yule liwali, yule mchawi Elima alisimama mbele ya liwali ili asipokee maneno atakayofikisha Paulo. Nami kwa damu ya Yesu ninatamka nguvu za Bwana kuzuia kila aina ya mazuio ya kupokea, kila aina ya mazuio ya kupokea, kila aina ya mazuio ya kupokea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila aina ya mazuio ya kupokea neno la Bwana, kila aina ya mazuio ya kupokea ujumbe wa neno la Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye mtakatifu, ulisema uliufungua moyo wa Lidia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 ili akapokea ujumbe wa neno lako. Uliufungua moyo wa Lidia. Roho Mtakatifu, ninaomba leo hii tena, fungua moyo wa mtoto wako, fungua moyo wa mtoto wako huyu aliyekusudia kupokea kutoka kwako. Huyu dada mmoja, fungua moyo wake Bwana, fungua moyo wa mama huyu, fungua moyo wa kaka huyu katika jina la Yesu. Fungua moyo wa baba huyu katika jina la Yesu. Mungu, fungua moyo wake, fungua moyo wake. Ni kweli kuna uzito amewekea asijifunze, asipokee kutokea kwako. Kwa damu ya Yesu ninaukata kila aina ya uzito, huo uzito uliokaa ndani mwake, huo uzito ndani mwake, huo uzito ndani mwake, huo uzito ndani mwake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Haya, ninauondoa tena, ninauondoa kila aina ya uzito, kila aina ya uzito, kila aina ya uzito ninauondoa ndani mwake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uzito, kila aina ya uzito. Haya, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena. Huo uzito ndani ya moyo wake, huo uzito ndani ya moyo wake katika jina la Yesu. Bwana Roho Mtakatifu, ninainua nguvu yako tena Bwana, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Roho Mtakatifu Mungu uliye mwaminifu, sema na mtoto wako siku ya leo e Bwana, nami mtumishi wako ninajiweka wakfu kwa kazi hii kubwa. Nisaidie Mungu ukaseme yaliyo ya kwako, nisaidie Mungu ukaseme yaliyo ya kwako, nisaidie Mungu ukaseme yaliyo ya kwako. Ninakataa kila roho za mazoea ndani mwangu, ninakataa kujaribiwa kusema cha kwangu katika jina la Yesu. Ninakataa neema yako ikasimame Bwana, neema yako ikasimame Bwana, neema yako ikasimame Bwana. Roho Mtakatifu ukazungumze wewe, ukaseme wewe kwa ajili ya watoto wako, ukaseme wewe kwa ajili ya watakatifu wako katika jina la Yesu. Mungu uliye mtakatifu, Roho Mtakatifu simamia wewe sahi, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali cha kuendelea kuwa na mfululizo mzuri wa fundisho na semina yetu ambayo tumekuwa nayo. Mtakumbuka watu wa Mungu, nilisema jana tunapoanza kwamba kichwa chetu cha somo kinasema hivi. Kichwa chetu cha somo kinazungumza habari ya sanaa ya kufanya maamuzi. Lakini tukaenda moja kwa moja kwenye kipengele kidogo kutokea kwenye hilo somo ambacho tulisema tutaanza nacho, na wakati mwingine Mungu akitupa neema basi tutaanza kuendelea na mengine yaliyopo ndani ya sanaa ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kichwa ambacho tutatembea nacho kidogo kutokea kwenye kichwa kikubwa hicho kinasema ufahamu muhimu utakaokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Ufahamu muhimu utakaokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Ufahamu muhimu utakaokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Na jana Mungu ametupa neema tukaanza kuangalia mambo mbalimbali kutokea kwenye hicho kichwa kikubwa. Nikaanza kukuonyesha namna ambavyo kwanza Mungu ametupa zawadi ya pekee sisi wanadamu kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hivyo tukawapata nafasi ya kuangalia maamuzi makubwa ambayo Adamu aliyeumbwa mwanzo alipewa nafasi ya kufanya. Kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2, namna ambavyo Mungu amempa fursa na nafasi ya kuchagua chochote atakachotaka ale isipokuwa kwenye mti wa mjuzi wa mema na mabaya. Nikakwambia ilikuwa ni jaribu la kwanza kwake yeye kupima uwezo wa kuchagua aliyopewa, na kwa kweli Adamu akawa na nafasi hiyo ya kuchagua ale kwenye mti upi. Je, ale kwenye mti wa mema na mabaya au ale kwenye mti mwingine? Nikakwambia hiyo ni nafasi ambayo Mungu ametupa, wala hatufanyii sisi maamuzi. Lakini nikakwambia viumbe vingine havijapewa nafasi na fursa hii, ni sisi peke yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana tukaangalia mifano ya hayo maamuzi, nikakwambia uamuzi wa kwanza aliopewa Adamu ulikuwa ni wa kuchagua ni kipi yale na kipi asile. Uamuzi wa kwanza aliopewa ulikuwa ni yeye kuchagua ni kipi yale na ni kipi asile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii tena ninakuletea, jana nikakwambia pia uamuzi wake wa pili aliopewa ilikuwa ni kuyapa majina wanyama waliotokea, na maandiko yanatuonyesha kila mnyama kwa kadiri alivyomuita ndivyo alivyopokea jina hilo. Na nikakwambia hivyo hivyo ndivyo maamuzi yote hayo yanayotamkwa huku ndivyo ambavyo na sisi watu wa Mungu tunayaishi. Sisi watu wa Mungu tunayaishi. Sisi watu wa Mungu tunayaishi. Tunayaishi hayo maamuzi kila siku, tunayaishi hayo maamuzi wakati wote, kwamba namna ambavyo wewe mtu wa Mungu unaishi, kuna namna tofauti tofauti unakutana na situation mbalimbali kwenye maisha yako, unakutana na hali mbalimbali kwenye maisha yako, na nikakwambia namna ambavyo hizo hali zinazotokea kwenye maisha yako utakavyozibatiza majina ndivyo zitakavyokuwa kwenye maisha yako. Nikakwambia kuna watu wamejibatiza tumeisha, na kweli waliisha. Kuna watu walijibatiza maskini na leo kwa kweli wameendelea kuwa maskini. Kuna watu walijibatiza wakuu, pamoja na kwamba hawakuwa wakuu saa hiyo, kwa kadiri maisha yalivyoenda ndivyo ukuu uliendelea kuzaliwa kwenye maisha yao. Nini kinatokea ni kwamba unachagua kujiita jina gani wewe katika jina la Yesu. Lakini jana nikafanikiwa kuambia hata wazazi, kuna majina tunawabatiza watoto wetu tusijue. Kwa kadiri tunavyowapa majina ndivyo yanavyoenda. Na wewe, swali langu kwako, unachagua watoto wako kuwapa majina gani? Wako wengine wamewaita wazembe, mpaka leo uzembe umeishi kwenye maisha yao, na wasijue kwamba neno lao lina mamlaka na linaandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo miaka na miaka inaenda, lile neno linamtafuna. Wako wengine wamewaita watoto wao taabu. Wako wengine wamewaita majina ya kila namna. Mtamkumbuka mama mmoja kwenye Biblia anaitwa Abigaili. Maandiko anasema alikuwa ni mke wa baba mmoja aliyekuwa anaitwa Nabali. Anamueleza Daudi alipotaka Daudi kwenda kumshughulikia baada ya kosa alilokuwa amelifanya, anasema, si unajua mme wangu ni mpumbavu kama lilivyo jina lake. Manake alihusianisha tabia ya upumbavu alionayo huyu mwanaume na jina alilokuwa nalo. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kila siku, jina lina maana kubwa. Wewe unabatiza jina gani mtoto wako? Wewe unabatiza hali gani inayotokea kwenye maisha yako? Ina maana kubwa kwenye maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpendo wa Bwana, kutokea hapo uniruhusu tuwe na nafasi ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu tuwe na nafasi ya kuendelea kidogo, ya kuendelea mbele kidogo. Kumbuka tuna siku 5 tu. Kwa hiyo Mungu anipe neema, nitatembea kidogo kwa mwendo mzuri ambao mtu wa Mungu utanielewa kile ambacho ninakusudia hizi siku 5 upokee, na kwa neema ya Bwana utapokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ambalo nataka ulione kutokea tulipoishia jana, Mungu ana kawaida ya kuheshimu maamuzi yetu. Narudia tena, Mungu ana kawaida ya kuheshimu maamuzi yetu. Mungu ana kawaida ya kuheshimu. Kumbuka, ni Mungu aliyetupa fursa na zawadi hii ya kufanya maamuzi, na kwa sababu hiyo ana kawaida ya kuyaheshimu maamuzi yetu hata kama yatakuwa sio mazuri mbele zake. Mungu hana kawaida ya kuja kutulazimisha sisi tubadilishe maamuzi yetu. Nisikilize mtu wa Mungu, upendo wa Mungu ni wa ajabu kwenye maisha yetu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu kwenye maisha yetu. Ungedhani labda kutokumtii na kutokufanya anayotueleza ingetufanya duniani hapa tuvuruge, tusifanikiwe. Lakini nisikilize mtu wa Mungu, Upendo wa Mungu ni wa ajabu kwenye maisha yetu. Na hapa ndipo Mungu anakuja kutofautiana na sisi wanadamu wapendwa. Sisi ni wanadamu tunaowachagua waliotuchagua. Sisi ni wanadamu tunaowapenda waliotupenda. Sisi ni wanadamu tunaowasaidia waliotusaidia. Sisi ni wanadamu ambao wasiotusaidia huwa hatuwasaidii, kwa sababu kutokana na kwamba hawajafanya tunachotaka na sisi hatufanyi wanachotaka. Lakini nisikilize, Mungu wetu ni wa ajabu. Maandiko yanasema yeye anawanyeshea mvua wema na wasio wema, waovu na wasio waovu. Ndiyo kawaida ya upendo wa agape. Na hapa ndipo utamshangaa Mungu. Ziko nyakati kabisa atataka tufanye jambo A na sisi hatujafanya jambo A, bado neema yake ni kubwa kutufunika na kuendelea kuwa upande wetu. Wakati mwingine bado neema yake ni kubwa, hajawahi kuja kulazimishe kwamba nimesema okoka, hakuletena mapanga kwamba nimesema lazima uimbe, lazima umtumikie Bwana. No, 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 no. Bado atatamani aje kwako kwa njia ya kujitambulisha kwa upendo wako, kukuonyesha kwamba hichi ndicho unachostahili kupokea. Atakuja kuonyesha upendo wake namna gani ni mzuri, namna gani ukiwa kwenye ufalme wake kuna amani, namna gani ukiwa kwenye ufalme wake kuna raha, namna gani kutajirika katika ufalme kuna utulivu mwingi. Atakuonyesha hiyo furaha ya kuwepo kwenye ufalme, lakini kamwe hatakuja kukulazimisha wewe uokoke. Na ndiyo maana uokovu ni matokeo ya wewe kuipiga hatua moja ya kutubu. Nje na hapo, hajawahi kuja kumlazimisha mtu aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu wainjilisti wakati mwingine tunaamua tunawatia na vitisho ili watu muokoke. Ni sisi tu wainjilisti, walimu, ndio maana wakati mwingine tunawatia vitisho. Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa nasafiri naenda nyumbani kwetu Kagera, nimepanda gari, akapanda mhubiri mmoja kwenye gari, na wahubiri wa kwenye gari mtawafahamu. Akaanza kuhubiri na kwambia amehubiri, hakuna anayemsikiliza. Tukafika maeneo fulani ya Kizota, pale kuna makaburi. Wakati anahubiri akazungumza akasema, mnayaona hayo makaburi? Hao waliopo kwenye makaburi ni watu walikuwa kama wewe, ni watu alivyotutisha mara mbili mara tatu, kila mmoja alitulia akamsikiliza. Lakini nisikilize, Mungu sio wa namna hiyo. Mungu sio wa kutulazimisha namna hiyo. Nilikwambia kwa uwezo wa Mungu angeamua kufanya hivyo, bado hiyo sio shida kwake, angeweza, kwa sababu sisi kwake hatuna nguvu kulingana na uwezo wake. Uwezo wake ni mkubwa kuliko tulionao, lakini bado hajawahi kumlazimisha mtu yeyote kwa ajili ya kile anachokitaka. Kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Maandiko yanasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu wetu mpendwa. Mungu sio dikteta. Mungu sio anayetulazimisha. Anakuja na kuacha tu, anakuonyesha kwamba isee, huku kwangu ndio pazuri, lakini hakunyanyui kwa nguvu kukupeleka kwake. Anakuonyesha huku kwangu ni patamu kuliko huko uliko, lakini hakunyanyui. Anasema kama walivyokataa kuwa na yeye, hata yeye hakuhangaika kuwalazimisha, aliwaacha kila mmoja mmoja afuate akili zake zisizofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo jingine hapo, jambo jingine hapo, jambo jingine hapo, jambo la pili kwa siku ya leo. Pamoja na kwamba Mungu hakulazimishi kumchagua, lakini hakikisha unachagua kuwa na huyu Mungu. Narudia tena, pamoja na kwamba Mungu hakulazimishi kumchagua, lakini ninakusihi mpendwa wa Bwana, mchague Mungu kuliko vingine. Mtu wa Mungu nisikilize, ni kweli, ni kweli kabisa, Mungu hakulazimishi. Lakini ninataka kukwambia kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu, mtu wa Mungu, mchague Mungu kuliko ulimwengu huu tunauona. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wapendwa wa Bwana, haya maisha tunayoyaona yanapita. Haya maisha unayoyaona yanaisha, mtu wa Mungu, yanaisha, mtu wa Mungu. Nisikilize mpendwa wa Bwana, hizi furaha unazoziona unapata huko zinaisha.
Hakikisha unamchagua Mungu kuwa ndiye Mungu na Mwokozi wa maisha ya kwako. Utanikumbuka mpendo wa Bwana, tunaishi kwenye maisha ambayo huwezi amini. Tunamhitaji Mungu kuliko kawaida. Tunamhitaji Mungu kuliko kawaida. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndiye muumbaji wetu, yeye ndiye anayetujua, yeye ndiye anayetuwezesha, yeye ndiye anayetuweza na kuamini na kututengeneza kwenye maisha yetu. Ni kweli inawezekana huko huko hauombi na maisha yako yanaenda, haumtumikii, hutoi na sadaka, na kwa kweli ndoa yako iko vizuri, biashara zako ziko vizuri, lakini niko hapa kukukumbusha kuna maisha baada ya haya maisha. Iko siku utakumbuka, iko siku utakumbuka kwamba vipi mimi nilikuwa wapi. Kile kitabu cha Ayubu sura ya 20, Ayubu sura ya 20, Ayubu sura ya 20, nitakusomea kuanzia ule mstari wa 4. Maandiko matakatifu yanasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema, yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto asionekane, naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Amen. Nisikilize ninapotaka upaone ni anapozungumza. Shangwe ya waovu ni ya muda tu. Sio kwamba shangwe haitakuwepo, lakini nataka nikwambie sio ya muda mrefu. Sio kwamba hautafurahia hizo mali za udhalimu, lakini nataka nikuhakikishie ni ya muda tu. Sio kwamba hautafurahia huo uzinzi unaofanya, lakini nataka nikwambie ni kwa kitambo tu. Mungu akupe neema. Chagua kuwa mtu wa haki. Chagua kuwa upande wake katika jina la Yesu. Chagua kuwa wewe ndio wa kwake, ili hayo maisha unayoyaishi ya kitambo yakaishe, uanze kuishi furaha ya milele, uanze kuishi amani ya kudumu, kwa sababu anakuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kidogo hapo, niendelee kidogo hapo, niendelee kidogo hapo, niendelee kidogo hapo. Jambo la tatu iko hivi: kwa sababu Mungu wetu atuamrii, tunajiamlia wenyewe. Kwa sababu Mungu wetu atuamrii, tunajiamlia wenyewe. Ndipo hapo utakuja kugundua jambo la tatu, pamoja na nguvu kubwa Mungu alionayo, hawezi kuingilia mambo yetu mpaka sisi tumemruhusu. Narudia, pamoja na uweza mkubwa Mungu alionao, bado hawezi kuingilia mambo yetu mpaka sisi tumemruhusu. Kumbuka, ufalme wowote unafanya kazi kwa sheria, na sisi wote tunajua kwenye ufalme wa mbingu kuna Mungu kama ndiye mfalme wetu, na kwa sababu yeye ndiye mfalme wetu bado anafanya kazi kisheria, na kwa sababu hiyo alishajiwekea sheria ambayo yeye mwenyewe havunji, kwamba ili nifanye jambo fulani duniani lazima nimtumie mtu. Ili nije kufanya jambo la mtu lazima mtu mwenyewe awe tayari kuniruhusu mimi nifanye. Okay, kwa lugha ya somo, ili nije kufanya jambo kwa mtu lazima mtu mwenyewe awe amechagua kunipa nafasi mimi nifanye. Ili mimi Mungu nije kumletea huyu mtu uponyaji, lazima huyu mtu awe amenichagua mimi kumpa uponyaji. Ili mimi Mungu nije kumsaidia mtu kwenye biashara, haiwezekani tu nikaja nikaamua niguse biashara yake pasina yeye kuniruhusu. Ni lazima yeye aniruhusu ndiyo mimi nije kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nizungumze na watu. Kuna watu wengi tunafikiri kwa sababu tu tuko kwenye changamoto ndiyo mlango wa Mungu kuja kutusaidia. Na kuna watu wengine wanafikiri kwa sababu wanateseka basi ndiyo sababu ya Mungu kuja kumsaidia. Hapana. Na kuna watu wengine wanadhani kwa sababu wako kwenye wakati mgumu ndicho chanzo cha Mungu kuja kuwasaidia. Nisikilize mtu wa Mungu, maandiko yanatuonyesha, maandiko yanatuonyesha sio kweli kwamba iko hivyo kwa Mungu. Sio kweli kwamba wanaponywa tu, unaponywa kwa sababu unaumwa. Na ndio maana hapo utaanza kuelewa, pamoja na Yesu kuwaponya wagonjwa wengi, hakuwamaliza wote. Wako wengi waliokuwa wanaumwa hakuwamaliza. Wako wengi waliokuwa wanaumwa hawakuponywa. Kwa nini hawakuponywa? Ni kwa sababu Mungu haamui kukuponya kwa sababu unaumwa. Mungu anawaponya walio tayari, kwa lugha nyingine waliochagua kuponywa. Mungu haponyi kila mtu. Unasema mtumishi, unazungumza nini? Nisikilize. Zaburi. Zaburi. Sikiliza, tujifunze kitu hapa kutoka kwenye hichi kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 107 na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, maana ushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Maana ushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Maana ushibisha nafsi ya mwenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Huyo ndiye Mungu anavyofanya kazi, watakatifu wa Bwana. Na ndio maana hapo utaanza kushangaa. Inawezekana kanisani tukaenda wengi, lakini kuna mmoja anatoka amebarikiwa, kuna mwingine hajabarikiwa. Inawezekana kabisa kwenye kusifu tukaingia wote, lakini kuna mmoja anatoka amepokea kwenye sifa na mwingine hajapokea. Na inawezekana kabisa na semina mmeenda wote, lakini kuna mmoja anatoka amepata na mwingine hajapata. Tofauti yenu ni nini? Kuna mmoja amechagua Mungu amhudumie na wewe ni tofauti. Na ndio maana utaangalia kuna wengine semina anabeba na daftari, anabeba na kalamu yake, anabeba na Biblia yake. Mwingine anaamua na rekodi kabisa ili kesho apate nafasi ya kurudi nyumbani. Nisikilize, hawezi kufanana na wewe ambaye hujabeba chochote, umeenda tu mikono mitupu. Tofauti yenu iko wapi? Mmechaguaje kwenda kupokea kwenye hicho mnachokifuata? Wengine wanaenda hadi kwenye ibada, kiukweli hajakaa kama mtu alienda kwenye ibada. Mwingine anaenda kujifunza, lakini kiukweli hajakaa kuwa tayari kujifunza. Maandiko anasema anawashibisha wale wenye shauku, wenye shauku. Nikuulize mtu wa Mungu, wengi tumejikuta tunasema ibada zimepoa. Wengi tunasema ibada zetu hazieleweki. Sio hazieleweki. Swali langu kwako, una shauku kiasi gani kukutana na Mungu kwenye ibada unapoenda? Umejiandaa kiasi gani ndani ya moyo wako kwamba ninapoenda ibadani kuna Mungu ninaenda kukutana naye? Umejiandaa kwa kiwango kipi unapoenda kutoa sadaka yako kwamba hapa ninatamani nikutane na Mungu kwenye matoleo yangu? Umejiandaa kiasi gani? Watu wengi sana, watu wengi sana tunafikiri Mungu anaweza akatamani atukute tu hata kama sisi hatuna mpango naye. Tunafikiri ni namna hiyo. Nisikilize, Mungu sio dikteta, nimeshakwambia. Huyu ni Mungu anayetamani utake kwanza alafu akujie. Ndio maana utakumbuka kile kitabu cha Yeremia sura 33 mstari wa 3, anamwambia Yeremia, Yeremia hapa alikuwa gerezani, anamwambia Yeremia, niite, Yeremia niite, Yeremia niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha makuu na magumu usiyoyafahamu. Ungetamani kumwambia Mungu, si umuonyeshe tu Yeremia Mungu kama unataka, atakwambia hapana, mimi sifanyi kazi namna hiyo, ninasubiri Yeremia aniite kwanza. Yeremia akishaniita na mimi ninaenda nimuonyeshe. Ni sawa na hii sauti inasema kwako we dada, anakuambia we dada unateseka kwenye hiyo biashara, niite. Wewe mama unateseka kwenye ndoa, usihangaike, niite tu mimi Mungu, niite nami nitakuonyesha mambo makuu usiyoyafahamu. Mwingine unahangaika kwenye shule yako, hapana, usihangaike, muite tu, usihangaike wala usifikiri kwa kuferi kwako ndiko ataona. Nisikilize, Mungu anasikia sauti za watu wanaomuita. Ndio maana anasema bisheni muone kama sitawafungulia, niite nami muone kama sitawaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kile kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 10. Tuangalie jambo moja hapo, alafu tutaanza kuzungumza jambo moja jingine. Tunaendelea kuingia ndani kidogo. Ile swala Marko Mtakatifu sura ya 10 kuanzia ile mstari wa 47. Marko Mtakatifu ni habari kidogo ambayo unaijua. Marko Mtakatifu sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 47. Maandiko yanasema hivi: Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Nisikilize, hii ni habari ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Bartimayo. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Bartimayo. Bartimayo amekuwa kipofu kwa muda mrefu, kiwango ambacho amebatizwa mpaka jina kwa sababu ya upofu wake. Amekuwa omba omba, watu wamembatiza. Utaona maandiko anasema yule Bartimayo kipofu omba muombaji, yule aliyekuwa ni omba omba. Watu wana kawaida ya kutubatiza majina, mpendwa wa Bwana. Mungu akusaidie katika jina la Yesu, jina lisikuvae katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kwa neema ya Bwana, lisiwe ni jina litakaloishi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bartimayo amechoka na hali aliyokuwa nayo. Ghafla amesikia njiani kuna mtu anapita anayeitwa Yesu Mnazareti. Amesikia habari zake, anajua kwamba huyu jamaa akipita amesaidia wengi huko, ameshawaponya wengi huko, kuna vipofu amewasaidia. Huyu ndo mtu amesikia habari za mtu aliyewahi badilisha maji kugeuka kuwa divai kwenye harusi ya Kana. Amesikia habari za yule aliyekuwa ni mnyonge mdhaifu aliyepandishwa na ndugu zake juu ya bati kwenye Luka sura ya 5 akapatiwa uponyaji. Amesikia hizo habari zote akasema, na mimi leo siachi. Maandiko anasema walipopita akamuita. Na nisikilize mtu wa Mungu, kwenye kila shauku ya mtu watatokea watakaotamani kuzima shauku yako. Narudia tena, kwenye kila aina ya shauku ya wewe kumsogelea Mungu, watatokea watakaotamani kuzima shauku yako. Watatokea watakaotamani kukuambia usitupigie kelele. Watatokea watakaokuambia unaomba sana, unatusumbua. Watatokea watakaokuambia unaimba sana, unatusumbua. Watatokea watakwambia unahangaika sana, unatusumbua. Watatokea watakaokuambia sadaka unatoa sana, unajiona nani wewe. Nisikilize, ni sauti za watu wanaotamani kukuzima. Kwa neema ya Bwana, funika masikio yako, nyoka kama alivyonyooka Bartimayo. Kwa neema ya Bwana akasema, ni kweli ninawapigia kelele, lakini lengo langu sio nyie. Hii sauti inamwendea mmoja anayeitwa Yesu Mnazareti. Yesu Mnazareti, unirehemu mimi katika jina la Yesu. Hiyo ndio iwe sauti yako mpendwa wa Bwana, hiyo ndio iwe sauti ya kwako. Mungu akujalie na wewe mpendwa wa Bwana kuwa na hiyo shauku. Haleluya, haleluya. Kuwa na hiyo shauku mbele za Bwana. Mungu hawezi kusaidia tu kwa sababu we ni kipofu. Nisikilize, anamsaidia kipofu atakayepaza sauti yako kumwambia niko tayari mimi kusaidiwa na wewe. Hamsaidii mtu yeyote tu. Ndio maana Yesu kuna mahali akasema kwenye Yohana sura ya 7, kila mwenye kiu na aje kwangu, kila mwenye kiu na aje kwangu, kila mwenye kiu na aje kwangu. Nisikilize, kuna watu wengi tuna shida, isipokuwa tumechagua kuwaita watu wengine. Na Bartimayo akasema ni kweli, wako waganga wakubwa, wako madaktari wakubwa, wako wanasheria wakubwa, wako wataalamu wa ndoa, wanasaikolojia wa ndoa, lakini mimi sitawaita hao, nitakuita Yesu Mnazareti. Na mimi swali langu nikuulize mpendo wa Bwana, kwenye hiyo changamoto yako umemuita nani? Kuna wengine ni changamoto ya biashara, mmewaita wataalamu wa biashara, na leo bado una changamoto ile ile. Sikuzuii usiwatumie, lakini hakikisha unamuita Yesu kwanza. Hakikisha Yesu ndiye anakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Hakikisha Yesu ndiye unamuita kwanza kabla ya mambo yote. Mungu akusaidie ndani mwako, iinuke hiyo shauku itakayobeba msaada wa Bwana kwenye maisha ya kwako. Mungu akusaidie, iinuke hiyo shauku itakayokusaidia mahali popote ulipokwama. Mungu akakuvushe kwa damu ya Yesu. Mungu akakuvushe kwa jina la Yesu Mnazareti. Bartimayo akasema, e Yesu Mnazareti, e Yesu Mnazareti.
Nisikilize, wako watu wengi watazima sauti yako. Wako watu wengi watatamani kuzima sauti ya kwako. Wako watu watatamani kuzima sauti ya kwako ya uamsho. Wako watu wengi watatamani kuzima sauti ya kwako ya kuinuka. Wako watu wengi watatamani kuzima sauti ya kwako ya kuvunja mipaka inayokuzuia wewe usogee. Wako watu wengi hao wameshaandaliwa na mwovu kuzima hiyo sauti. Kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana zizimwe sauti za wengine, lakini sio ya kwako katika jina la Yesu. Zizimwe sauti za wengine, lakini isizimwe ya kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa tunavyoendelea mpendo wa Bwana. Lakini ninachotamani ndani ya moyo wako, kumbuka Mungu haji tu kufanya kwa sababu ana uwezo wa kufanya. Anafanya kutokea kwenye shauku yako wewe ya kutamani kumuona amefanya kwenye maisha yako. Ndio maana anamuuliza Bartimayo, Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Ni nini hicho unachotamani mimi Mungu nikufanyie? Ni nini hicho unachotamani Mungu akusaidie? Na una shauku kiasi gani kutamani Mungu akufanyie? Ni ipi shauku nyuma ya hiyo kiu yako ya Mungu kukuvusha kwenye biashara yako, ya Mungu kukuvusha kwenye ugonjwa ulionao? Mungu umemwonyesha shauku kiasi gani? Nisikilize, shauku huwa zina kawaida ya kutofautiana. Kuna watu wenye shauku kubwa na watu wenye shauku ndogo. Wewe una shauku kiasi gani ya kutamani Mungu akuvushe? Na bahati mbaya sana shauku inaonekana, mpendo wa Bwana. Sijui kama unalijua hilo. Shauku ina kawaida ya kuonekana, watu wanaweza wakakutazama wakaona una shauku kiasi gani. Na ndio maana huwa ni rahisi watu tukasema, aisee, huyu kwa anachokifanya, aisee anampenda Mungu, huyu kwa anachokifanya, aisee anampenda Mungu, huyu kwa anachokifanya, aisee anampenda Mungu. Nini? Kuna vitu tunaviona, ile shauku alionayo kwa mambo ya kimungu, tunaona ya kwamba huyu anampenda Mungu. Na nisikilize, watu wa namna hiyo, Mungu huwa ana kawaida ya kutowapita katika jina la Yesu. Mungu huwa ana kawaida ya kuwatazama. Mungu ana kawaida ya kuwaletea wanachokihitaji kwenye maisha ya kwao, kama alivyomletea Bartimayo uzima wa macho yake. Mungu na kwa jina lake akakuletea na wewe katika jina la Yesu, akakuletea na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mpendwa wa Bwana, naomba niruhusu sasa tuanze kuingia kwenye ufahamu muhimu utakaotusaidia kwenye kufanya maamuzi sahihi. Nilianza huku ulikuwa wote tunaweka msingi, sasa tuingie moja kwa moja kwenye huo ufahamu. Nitakuwa nakutajia jambo na jambo afu ninalielezea. Kwa neema ya Bwana leo tutaanza na jambo moja mpaka siku ya Jumapili. Mungu atatupa neema kuwa tumeyazungumza pengine matatu, pengine manne kwa kadiri tunavyoenda. Na jambo la leo natamani nikupe ufahamu kwenye jambo moja. Hivi vitu ni vitu ambavyo nitakuwa navitaja vimehusiana na maamuzi, na kwa kadri utaendelea kuvielewa na kuvielewa ndivyo itazidi kukujengea msuli wa wewe na uwezo wako wa kufanya maamuzi. Na leo natamani tuzungumze jambo moja: maamuzi na njia panda. Maamuzi na njia panda. Maamuzi na njia panda. Okay. Waliokuwa wananisikiliza jana nilisema tafsiri ya maamuzi inakuwa halisi pale ambapo kunakuwa na machaguo. Lazima tuwe na machaguo ili tuwe na tafsiri ya kuchagua, tuwe na tafsiri ya kufanya maamuzi. Lazima tuwe na alternatives, lazima tuwe na options, lazima tuwe na njia zaidi ya moja ili tujue sasa tunachagua njia ipi. Bwana asifiwe. Sasa kuna kitu kwenye maisha kinaitwa njia panda. Njia panda ni mahali njia zaidi ya moja zinapokutana, ndiyo panaitwa njia panda. Na kwenye kona kama hiyo, watu wengi ndipo tunatakiwa tufanye maamuzi ya kujua kati ya njia A na njia B ni njia ipi ninatakiwa kuitumia ili nifike mahali ninapotakiwa kufika. Kati ya njia A na njia B ni njia ipi nifike ninapotakiwa kufika. Okay, nisikilize mtu wa Mungu. Maisha yetu leo ni magumu ni kwa sababu kuna machaguo. Narudia tena, maisha yetu kuna ugumu tunakutana nao ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa maamuzi na kwa sababu ya kitu kinachoitwa machaguo. Jana nilikuibia siri kidogo nikakwambia kwa kadiri machaguo yanakuwa mengi ndivyo na ugumu wa kufanya maamuzi unavyozidi kuendelea.
Sasa kwa vile leo tunaenda kujifunza hichi kitu chenyewe, sasa nitaanza kukuonyesha namna ambavyo mara kadhaa tumejikuta kwenye nyakati ngumu, na ni kwa sababu tumekutana na njia panda nyingi kwenye maisha yetu ya kila siku. Unasema mtumishi, unazungumza jambo gani? Sema mtumishi, unazungumza jambo gani? Kama maisha yetu yangekuwa hayana nafasi ya kuchagua, pengine maisha yangekuwa mepesi. Yaani ingekuwa tangu nazaliwa unajua wewe utaenda kumuoa binti fulani, wewe utaenda kusoma shule fulani, wewe utaenda kufanya biashara fulani, imeshaandikwa. Wewe utaenda kuishi mkoa fulani, wewe utaenda kuishi nyumba fulani, wewe utaenda kuwa na kazi fulani na uchumi fulani. Ninakwambia maisha yangekuwa mepesi. Lakini mtu wa Mungu utakuwa unajua ninachokizungumza. Tunapitia ugumu ni kwa sababu dunia hii imetupa fursa ya kuchagua. Tanzania ina mikoa ya kutosha, unatakiwa uchague mkoa mmoja uishi. Wamama ni wengi. Ukiamua kwamba nitaoa mwanamke ambacho Mungu ndicho anachokitaka, utagundua una zaidi ya namba ya kutosha kuchagua. Okay. Unaweza kusema nataka nioe mwanamke tena awe ni wa kanisani. Bado utagundua una nafasi kubwa sana ya kuchagua, kwa sababu kanisani bado wapo weupe, wafupi, wanene, warefu, wembamba, weusi. Utaenda utasema mimi namtaka mweusi, lakini kuna mweusi mnene, kuna mweusi mwembamba, kuna mweusi mrefu, kuna mweusi mfupi. Bado utagundua una nafasi kubwa ya kuchagua, machaguo bado yapo ya kutosha. Na hapa ndipo pamekuwa na mgogoro, na ndio maana tunajikuta umekaa na Betina ukagundua Betina sio, ukamwendea Jose ukagundua Jose sio, ukajikuta una Esther ukakuta Esther sio. Nini? Kwa sababu kuna nafasi ya kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa watu wengi tumejikuta njia panda, na ugumu zaidi unakuja pale ambapo okay, ziko njia panda za aina tatu nitakazokuambia. Njia panda ya aina ya kwanza, ziko nyakati ambazo unajikuta una mambo mawili na yote ni mazuri, unatakiwa uchague moja. Narudia tena, ziko nyakati unajikuta una mambo mawili yote ni mazuri, lakini kwenye hayo mazuri unatakiwa uchague moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi, watu wengi sana mazingira kama haya yamekuwa ni magumu sana. Una mambo mawili yote ni mazuri. Mfano wa kikawaida, umefanikiwa, umepata hela, unafikiria kuisevu ile hela au uiwekeze ile hela. Vyote ukivitazama unaona ni vizuri, unachagua kipi? Okay, mfano mwingine wa kawaida, umepata hela, kuna mtu anakudai na kuna mwenye nyumba anakudai kodi. Unakuwa kwenye njia panda, umlipe yupi, umwache yupi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sitakusomea sana kuhusiana na hili eneo, isipokuwa nitakupa tu story moja kwenye Biblia. Utaniruhusu nikupe hili eneo haraka haraka, sitakusomea wala kukusomea kwa ajili ya muda, ili nikuendee kwenye jambo ambalo nimelikusudia sana, ambalo nasikia ndani mwangu mzigo wa kusema na wewe kwenye hilo. Maandiko yanamueleza mtu mmoja anayeitwa Yakobo. Yakobo, moja ya sifa yake kubwa ilikuwa anayempenda anampenda wazi, asiyempenda hampendi wazi. Maandiko yanatuonyesha Yakobo alikuwa na watoto 12. Mtoto wake wa mwisho alikuwa anaitwa Benjamini, aliyemzaa Raheli. Bwana asifiwe. Katika kipindi cha Yakobo amesharudi Kanaani, maisha yameendelea. Mtakumbuka kulikuwa na njaa kubwa isiyo ya kawaida, njaa ile iliyopelekea wakose chakula. Kumbuka kipindi hicho ndo njaa iliyotokana na utabiri aliyoufanya Yusufu kwa kutafsiri ndoto aliyoiota Farao. Kwa hiyo njaa imekuwa kubwa, lakini kule mtakumbuka Misri chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo ikabidi Yakobo na yeye na watoto wake hawaagize watoto wake kwenda Misri kutafuta chakula kule. Maandiko yanasema Yakobo alikuwa anampenda sana Benjamini kwa sababu kwanza anaamini ndugu yake Yusufu ameshakufa, lakini anamjua kabisa Benjamini ni mtoto wa mke wake pendwa anayeitwa Raheli. Kwa upendo uliokuwa kwa Raheli ameuhamishia kwa mtu anayeitwa Benjamini. Kwa amemwacha Benjamini nyumbani kwa upendo mkubwa aliokuwa nao, ili asiungane na wale wenzake, kwa sababu asije akapotea huko, ndiye anayempenda ndo ameujaza moyo wake.
Afu wale ndugu walipofika kwa Yusufu, maandiko anasema Yusufu aliwatambua, wao hawakumtambua. Kwenye stori wakamweleza kwamba bwana, tuna ndugu yetu mmoja tumemwacha nyumbani anayeitwa Benjamini, aliyezaliwa na yule ndugu aliyeondoka anayeitwa Yusufu. Kumbuka wao hawajamtambua. Kwa hiyo Yusufu akagundua, okay, kumbe nina mwenzangu anayeitwa Benjamini kule ndani mwake. Kumbuka damu ni nzito kuliko maji. Kwa ndani mwake akatamani kumuona Benjamini. Maandiko anasema akaanza kuwafanyia vitimbwili ili wamlete Benjamini kule alipokuwa. Kwa akamfunga mmoja wa ndugu yao ili wakienda washawishike kurudi kumleta Benjamini, ili walau Yusufu amuone ndugu yake Benjamini, hajaonana naye kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize kilichotokea. Wale ndugu waliporudi wanamsimulia Yakobo habari yote iliyotokea. Habari yote iliyotokea kwamba aisee, ndugu yetu ameshikwa, wanataka tumchukue mdogo wetu ili tuaminike, tuonekane tulichokisema kama ni kweli. Biblia inasema Yakobo kwa namna alivyompenda Benjamini hakuwa tayari kumwachia Benjamini. Sasa nisikilize. Yusufu akawa amewaambia kama hamtamleta Benjamini, manake msije tena kutafuta chakula kwetu. Saa ikafika, Yakobo akawa kwenye njia panda. Njia panda ipi? Njia panda ya kuchagua kati ya Benjamini anayempenda abaki naye, lakini chakula pia anakipenda, njaa ni hatari. Kwa yuko kwenye haya mambo mawili, Benjamini anampenda na chakula anakipenda. Anaamua kipi kwenye hivi vitu viwili? Benjamini anampenda na chakula anakipenda, ni kipi atakachokichagua? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi tumejikuta kwenye hizi nyakati. Wakati mwingine mama anazungumza jambo, mume anazungumza jambo, unamsikiliza yupi? Wote unawapenda, ungetamani wote uwatimizie wanachokihitaji. Ni yupi uko tayari kushughulika nayo? Njia panda. Na mara nyingi maisha yetu yamejikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu tunakuwa kwenye hizo nyakati. Okay. Njia panda nyingine ni pale ambapo yote ni mabaya. Yaani njia mbili zote ni mbaya, au machaguo mawili yote ni mabaya, lakini kiukweli huna option, unatakiwa uchague moja. Unachagua lipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nasema mtumishi, unazungumza jambo gani? Unaweza ukaenda hospitali unaumwa, ugonjwa kwa kweli ni mbaya, huwezi kukubali kuendelea kukaa nao, lakini daktari anakupa dawa alafu anakuambia hii dawa unayoiona ina madhara A, B, C na D, lakini anakuambia chagua. Ai, wewe ukiuangalia ugonjwa huwezi kuuchagua, ukiangalia madhara ya dawa naye unaona ni hatari, unachagua nini? Watu wengi wamejikuta njia panda, mpendwa, na wengine unakuta anaambiwa kwamba either uchague. Hii inatokeaga. Mimi kwa neema ya Bwana mimi ni muuguzi, niliwahi kuona dada mmoja amekuja na changamoto ya uzazi, alafu anaambiwa achague kati ya kubaki na changamoto alionayo ila au atoke kwenye hiyo changamoto, aondoe kizazi chote, afanyie upasuaji wa kuondoa kizazi chote. Kwa lugha nyingine hatapata tena mtoto, lakini huku maumivu anayoyapata kutokana na ugonjwa alionao sio ya kawaida. Kwa anatakiwa achague jambo moja, ni lipi atakalochagua? Yote sio mazuri, maumivu hayataki, na kubaki bila kuzaa hataki. Nini anachagua? Yuko kwenye njia panda. Wako watu wengi tuko kwenye njia panda. Mifano mingine ni pale ambapo unakuta kuna mwingine anafanya kazi, mshahara wake ni mdogo, kwa kweli mshahara mwenyewe haupendi, anatamani auache huo mshahara alionao, haukidhi mahitaji yake, lakini anaambiwa ili ahame kwenye huo mshahara anatakiwa aende shule. Kwenda shule kwenyewe hataki. Chagua kwenye haya mambo mawili, unafanya nini? Okay, niende kwenye uchaguzi wa tatu ambao ni njia panda ya tatu, ambayo kiukweli hii ndio natamani tuizungumze. Na hapa ni pale ambapo unatakiwa uchague ni jambo moja, ila ndani yake limebeba mambo mawili.
Narudia tena, ni jambo moja hilo hilo, ndani yake lina zuri na ndani yake lina baya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutasoma hili kutokea kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, utaniruhusu nikusomea haraka haraka. Mwanzo ile sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 8. Sura ya 16 kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala utahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, na utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, na atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kikaitwa Beer-lahai-roi. Tazama, kiko kati ya Kadeshi na Beredi. Naomba nikueleze kidogo hii habari. Hii ni habari ya huyu Hajiri aliyekuwa ni mjakazi kwenye nyumba ya Ibrahimu. Utakumbuka Ibrahimu aliyeitwa na Mungu kwenye Mwanzo sura ya 12. Amekuja hapa, amemsubiri mtoto kwa muda wa kutosha. Sura ya 15 utaona ameenda na kwa Mungu akiuliza, vipi Mungu uliniahidi nitakuwa na uzao, lakini bado sijapata uzao. Mungu akamueleza mambo mengi kwa habari ya uzao atakaoupata. Sura ya 16 maandiko yanasema Sarai akaona ampelekee Ibrahimu mjakazi wake ili azae kwa niaba yake, warau itapunguza ule uchungu aliokuwa nao ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wengi mtagundua alikuwa kweli amefika pagumu, alikuwa amefika pazito, moyo wake unauma, moyo wake hauwezi tena kustahimili hali aliyokuwa nayo. Maandiko anasema Ibrahimu akafanya vile Sara alivyomwambia. Maandiko anasema alipopata mimba huyu mjakazi anayeitwa Hajiri, huyu mjakazi anaitwa Hajiri alipopata mimba, maandiko yanasema hali ikabadilika. Sara akaanza kumtesa huyu dada anayeitwa Hajiri, akaanza kumtesa mateso kweli kweli. Ndio hapa mstari wa 8 niliyokusomea, ili unielewe vizuri, naomba nikuanzie mstari wa 6 mpaka wa 8. Maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 4, basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba, naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Mstari wa 6, naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Sarai anaanza kumtesa huyu mama. Kumbuka ni mjamzito, anamtesa isivyo kawaida. Mwisho wa siku huyu mama anachagua kukimbia. Maandiko anasema akakimbia. Na mstari wa 8 maandiko anasema malaika wa Bwana akatoka mbinguni akamkuta Hajiri anakimbia, anamuuliza unakimbia unaenda wapi? Alafu Hajiri anamwambia namkimbia bibi wa huyu mtoto, ananitesa kweli kweli, mimi nakimbia, bora niende zangu huko. Alafu njoo uone maneno anayomwambia malaika, anamwambia rudi, rudi kwa huyo bibi yake, rudi kwa Ibrahimu, rudi kwa Abrahamu. Wakati huo bado anaitwa Abrahamu. Rudi kwa Abrahamu. Alafu anasema hivi, huko huko kwa Abrahamu baki hapo hapo, maana huko nitakubariki, huko ndiko nitaubariki uzao wako. Huyu Ishmaeli atakayezaliwa, huko ndiko nitakapompa baraka. Lakini wapi? Penye mateso. Kwa lugha nyingine ni kwamba huko huko kwa Sara kuna mateso, lakini huko huko kwa Sara ndiko kuna baraka. Huko huko kwa Sara ndiko kuna mateso, huko huko kwa Sara ndiko kuna baraka. Kwa lugha nyepesi ni kusema huko huko kwa Sara ndiko kuna fursa, na huko huko kwa Sara ndiko kuna changamoto. Huko huko kwa Sara ndiko kuna mlango wa mpenyo, lakini huko huko kwa Sara ndiko kuna mateso yako. Kwa hiyo ukichagua Unapoyakimbia mateso, kwa tafsiri nyepesi ni wewe umekimbia baraka zako. Ukikimbia mateso ya Sara, umekimbia baraka zako. Ukivumilia mateso ya Sara, umezipata na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, na hapa nimeamua nipazungumze sana kwa sababu ni njia panda ambayo wengi imetutesa. Ni njia panda ambayo wengi imetufanya tumekuwa wakimbizi, kwa sababu tulijikuta tuko kwenye maeneo ambayo ni kweli kuna uzuri A, lakini B yake kuna ugumu, na tunatakiwa tuchague jambo moja, na tukajikuta tunaona sana uzito na ubaya uliopo kwenye eneo, tunasahau kuona na uzuri uliojificha kwenye eneo. Nisikilize mpendo wa Bwana, mara nyingi changamoto zimeficha baraka zetu na wengi hatujajua, na kwa kuzingatia na kutazama changamoto tumejikuta tunakimbia mahali ambapo pana baraka zetu. Maandiko yanamwambia Hajiri kwamba usikimbie, rudi kwa Sarai, kwa sababu kukimbia kwako haukimbii tu mateso, ziko baraka nyingi unazikimbia mpendwa. Nisikilize, kuna watu wengine tumekimbia kazini, kumbe hatukukimbia mateso ya boksi zetu, tulikimbia na baraka zetu. Wako watu wamekimbia kwaya, hamkukimbia tu kwaya mkajua mnamkimbia mwenyekiti na mambo yake, lakini mlikimbia na baraka zenu zilizojificha kwenye kwaya. Wengine mmekimbia na makanisa, hamkuishia tu kukimbia makanisa wapendwa, mlikimbia kweli dharau mnazofanyiwa makanisani, kweli mlikimbiwa kukataliwa mnakokuona, lakini ndani ya kule kukataliwa kulibebwa baraka yako isiyo ya kawaida, mpendwa wa Bwana. Na ndio maana niko hapa kukuambia maneno kama alivyoyasema Nehemia kwenye kile kitabu cha Nehemia sura ya 6 ule mstari wa 11 kuanzia ule mstari wa 9 kwenda mpaka wa 11, anasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Nini alikuwa anajaribu kuzungumza? Anajua kwamba huku kuna baraka zangu, na kwa sababu kuna baraka zangu kutakuwa na mateso mengi, na kwa hiyo nitavumilia mateso nikisogelea baraka yangu. Wako watu wengi tumekimbia mazingira magumu tukifikiri ni ugumu, kumbe kwenye ugumu ndiko kumefichwa sehemu ya furaha yetu. Kuna wengine mmekimbia na ndoa zenu. Ni kweli unasema mtumishi, ni hujui tu ninavyohangaika kwenye haya mahusiano. Mtumishi, hujui kweli ninavyoteseka. Mimi ndio ni wa kupambana asubuhi, mchana na jioni. Niko hapa kukuambia endelea kupambana. Kwenye hayo mapambano ndiko unaisogelea baraka ya kwako. Niko hapa kukuambia, Waswahili wenyewe wanasema mchumia juani analiaga kivulini. Mungu akutie nguvu mpendwa, endelea kung'ang'ana hata kama unateseka. Ng'ang'ana, vumilia hayo mateso, kwa sababu kuna kesho ya thamani unaifuatilia, kuna kesho yenye amani unaisogelea katika jina la Yesu. Mtume Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 18, anasema nikiyavumilia mateso haya. Naomba nikusomee Warumi 8 mstari wa 18. Warumi 8 mstari wa 18. Maandiko yanasema, kwa maana nayahesabu mateso haya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kwa ajili ya utukufu utakaofunuliwa baadaye. Kuna utukufu mkubwa huko mbele ya mateso unayoyaendea mpendwa wa Bwana. Nini ninajaribu kukuambia? Ninakutia moyo ya kwamba ni kweli unahangaika, unateswa, vumilia, usikate tamaa, usisikie kuchoka, usiwaze kukimbia. Iko neema ya utukufu mbele yako inakuja. Iko neema ya utukufu mbele yako inakuja. Maandiko yanasema tukimtazama yeye aliyekwisha kuianzisha na kuikamilisha safari, ambaye kwa kuitazama furaha iliyokuwa mbele yake aliweza kustahimili msalaba. Msalaba haustahimiliki hivi hivi, mbele yake kuna furaha mpendwa. Na ndio maana leo hata Wahaya tumeokolewa kwa sababu ya kustahimili msalaba. Leo hii Wachaga wameokolewa, Wahaya wameokolewa, Wanyamwezi wameokolewa, Waha, Wahehe wote wamekumbukwa, ni kwa sababu kuna mtu aliyevumilia msalaba. Mungu akupe neema mpendwa wa Bwana. Ni kweli jasho unalolitoa leo, kuna siku wengi watakuja kulifurahia jasho lako. Ni kweli unahangaika kazini, ni kama wakuheshimu. Mungu anakuita wewe, Mungu anakuambia wewe ya kwamba iko neema inakuja baada ya hayo mateso yako, iko neema inakuja baada ya hayo mahangaiko yako. Wako akina Ayubu waliopotelewa na kila kitu, lakini sura ya 42 maandiko yanasema sio tu alirudishiwa kila kitu, alipewa na alivyokuwa hana wakati huo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akujalie kulipokea hili. Mungu akujalie kulipokea hili. Tumekuwa na kanisa ambalo watu wamekuwa ni wepesi wa kukimbia, watu wanakuwa ni wepesi wa kuacha, watu wamekuwa ni wepesi wa kukimbia mahala wanapoona kwamba mambo yako kama walivyotaraji kuyakuta. Nisikilize mpendo wa Bwana, kuna neema kubwa inaandaliwa kwa ajili yako. Ni kweli unaelekea kama unaenda kutupwa kwenye shimo kama alivyofanyiwa Yusufu. Ni kweli unaona kabisa unaenda kupelekwa gerezani, lakini nisikilize, ndio mlango wa kutokea kwenda kwa Farao katika jina la Yesu. Wako akina Daudi walioenda kupambana na Goliati, anaonekana ni mkubwa asiyoonekana, lakini nisikilize mpendo wa Bwana, nyuma ya Goliati kuna utajiri mwingi. Nyuma ya Goliati kuna mtoto wa rais, mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme yuko hapo na yeye amesimama. Unapopambana na Goliati, unaenda kujitwalia utajiri mwingi, unaenda kuwaweka huru familia ya baba yako, unaenda kuwaweka huru wapendwa. Ukimkimbia Goliati, tafsiri yake ni kwamba umekimbia utajiri mwingi. Tafsiri yake ni kwamba umemkimbia mtoto wa mfalme. Tafsiri yake ni kwamba umekimbia kuiweka familia yako huru. Nisikilize, endelea kung'ang'ana, kaza buti. Ni kweli panaonekana ni pagumu, lakini nisikilize, ni kwa kitambo tu mpendwa wa Bwana, ni kwa kitambo tu hayo mateso unayoyaona. Iko kesho inakuja iliyojaa nuru, iko kesho inayokuja isiyo ya kawaida, iko kesho inayokuja iliyo yenye mwanga na taa, ambayo kiukweli kesho yako itakuwa inang'aa kuliko kawaida. Na yahesabu mateso haya ya sasa kuwa si kitu kwa ajili ya utukufu utakaokuja baadaye. Ni kweli leo wanakudharau, ni kweli leo wanakuona haufai. Wewe ng'ang'ana kuvumilia mahali hapo, ng'ang'ana kuvumilia mahali hapo. Iko kesho ya mwanga inakuja. Najua uko njia panda, unasema kwa kweli nimechoka, nimechoka, nimechoka hizi dharau, lakini niko hapa kukutangazia mpendo wa Bwana, iko neema ya Bwana imekusubiri mahala uko, utukufu wa Bwana unakusubiri kona fulani, unasubiri mpendo wa Bwana wewe uvumilivu wako ili ukavune katika jina la Yesu. Too long is never forever. Mpendo wa Bwana nakukumbusha, too long is never forever. Kuna kitu kikubwa Bwana ameandaa kwa ajili yako. Chagua kuvumilia. Ninaijua stori moja, mwalimu wangu mmoja mpendwa anapendaga kuisimulia. Inasema hivi, alikuwepo tembo, alikuwepo na mbwa. Mbwa walichukua mimba wote kwa wakati mmoja. Walipochukua mimba kwa wakati mmoja, mbwa ndani ya miezi mitatu akazaa, akazaa, akamwacha tembo bado ana mimba. Akachukua mimba ya pili akazaa. Akajiuliza ndani mwake, hivi huyu tembo vipi? Mbona nazaa mara ya pili bado huyu ana mimba? Akazaa mara ya tatu. Mwisho wa siku uvumilivu ukamshinda. Akaenda akamuuliza, hivi nikuulize ndugu yangu, humu umebeba kitu au hujabeba kitu? Mwenzako nimeshazaa mara tatu, lakini mwenzangu wewe bado. Tembo akacheka akamwambia, ndugu yangu mbwa, wala hata usipate shida, nilichokibeba mimi ni tofauti na ulichobeba wewe, na ndio maana wewe vya kwako vinawahi kutoka. Mimi nilichokibeba watu watakuja kulipa gharama ili wakitazame. Mimi nilichokibeba kikitaka kuvuka barabara, kila magari yatatakiwa yasimame ili chenyewe kipite. Nilichokibeba uthamani wake sio wa kawaida. Watu watatakiwa walipe gharama kutoka nchi mbalimbali kuja kutalii ili wakione nilichokibeba. Nisikilize, mbwa, walichokibeba sio cha kawaida. Nikikiachilia hapa ardhi inatetemeka. Nisikilize mpendo wa Bwana, ni kweli unapitia mateso, vumilia, ng'ang'ana. Ulichokibeba sio cha kawaida, ulichokibeba sio cha namna ya kawaida. Kuna watu watakuja kutazama kwa sababu ulichokibeba ni kikubwa, katika jina la Yesu. Vumilia hayo mateso, vumilia hayo mateso. Ni kweli ni mateso. Vumilia hayo mateso katika jina la Yesu. Vumilia hayo mateso katika jina la Yesu. Vumilia hayo mateso katika jina la Yesu. Ajili ameshachagua kukimbia, ghafla binivu, Mungu anamwambia usikimbie, nenda hapo hapo ndipo kuna baraka zako. Kuna watu wengi tumekimbia, kuna watu wengi tumekimbia, kuna watu wengi tumekuwa ni wakina Ajili, tumekimbia biashara zetu, tumekimbia makazi yetu. Ni kweli biashara ulianza, unashangaa mambo hayaeleweki, hasara na hasara. Umeanza na hasara. Nisikilize mpendo wa Bwana, jipe muda, kuna utukufu mkubwa unaandaliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Takwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu ainue moyo wako kuvumilia hayo mateso. Mungu ainue moyo wako kuvumilia hayo mateso. Maandiko yanasema moja ya tunda la Roho ni uvumilivu. Nami naomba kuomba mbele zako, Mungu akaachilie huo moyo ndani mwako. Roho Mtakatifu akakae na kuliachilia kwa nguvu zote sehemu ya hilo tunda, uvumilivu.
Ndani mwako, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana. Yuko mmoja amekimbia eneo alilokuwa. Mungu, kuna mwingine alikuwa kabisa umemwandalia fursa nzuri ameacha. Roho Mtakatifu Mungu wa mara ya pili, wewe unayeturejeshea mara nyingine tena, wewe unayechaguaga kutupa mara nyingine tena, kwa damu na kwa neema ya kwako, ninaomba Mungu ukamtembelee tena mtoto wako, ukamtembelee tena mwana wako, zile fursa ulizoziachilia kwa sababu ya mateso aliyokutana nayo, kwa sababu ya yasiyotarajiwa aliyokutana nayo, amekimbia Bwana. Neema ya kwako ikamkute huko kumrejesha, kumrejesha kama ulivyomtumia huyu ajili malaika. Mungu, achilia malaika wa kwako saa hii akakutane na huyu mpendwa anayenisikiliza, akakutane naye e Bwana, akamrudishe na kumwelekeza ya kwamba ziko baraka zake umezikusudia kwenye hiyo kwaya, ziko baraka umezikusudia kwenye hiyo kanisa, ziko baraka umezikusudia kwenye hiyo ofisi, ziko baraka zake kwenye hiyo ndoa, ziko baraka za kwake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, mtume malaika wa kwako, huyo malaika akamtembelee na yeye, akamtembelee na yeye, akamtembelee na yeye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Bwana, inua na huo moyo wake, inua na huo moyo wake. Nehemia anasema nitaitia mikono yangu nguvu, nitaitia mikono yangu nguvu. Nami ninaachilia hiyo nguvu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaachilia hiyo nguvu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaachilia hiyo nguvu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ninaiachilia kwa ajili yake. Ninaiachilia hiyo nguvu kwa ajili yake, ikamsaidie kuvumilia tena, kuvumilia tena, kuvumilia tena. Ni kweli ni mateso, akavumilie kwa damu ya Yesu, akavumilie kwa damu ya Yesu. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu tutiaye nguvu, achilia nguvu ya kwako leo tena, achilia nguvu ya kwako leo tena katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya kwako tena. Ananisikiliza mtu mmoja anafikiri kukata tamaa, inua moyo wake saa hii tena, inua moyo wake tena, inua moyo wake tena. Mungu, inua moyo wake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Inua moyo wake tena, mpe matumaini tena ya kwamba bado kuna kesho yenye neema, bado kuna kesho yenye furaha. Asichoke njiani, asichoke njiani, asichoke njiani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu Mungu uliye mwenye nguvu, achilia nguvu yako tena Bwana kwa ajili yake. Achilia nguvu yako Bwana kwa ajili yake. Achilia nguvu yako tena Bwana kwa ajili yake. Ni katika jina lake takatifu Mungu uliye mwenye nguvu. Achilia nguvu yako kwa ajili yake Roho Mtakatifu. Achilia nguvu ya kwako kwa ajili yake Roho Mtakatifu. Achilia nguvu ya kwako kwa ajili yake. Achilia nguvu ya kwako kwa ajili yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia nguvu yako kwa ajili yake Bwana. Achilia nguvu yako tena Jehova. Achilia nguvu yako tena Jehova. Roho Mtakatifu, inua nguvu ya kwako. Roho Mtakatifu, inua nguvu ya kwako. Mungu, inua nguvu ya kwako kwa ajili yake. Mjalize nguvu, mjalize nguvu. Unasema katika maneno yako, wewe wale wakungojea wewe watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Hiyo nguvu mpya Bwana iachilie kwa ajili yake, iachilie kwa ajili yake. Hiyo nguvu mpya Bwana iachilie kwa ajili yake katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana iachilie kwa ajili yake. Hiyo nguvu itokayo mbinguni pako iachilie kwa ajili yake. Awe na uwezo wa kustahimili, awe na uwezo wa kuvumilia katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu utaenda kufanya. Sante kwa sababu Mungu tunapokuita unatuitikia. Sante kwa sababu Mungu tunapokuomba uko tayari kutujibu. Katika jina la Yesu Mungu uliye mtakatifu na kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu mfunike kwa neema yako, mfunike kwa damu yako. Ni katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Sante mpendo wa Bwana Mungu aliyekupa neema ya kushiriki kwa kujifunza. Mungu akusaidie. Unaweza ukashare kwa watu wengi kwa kadri unavyoweza, ili Mungu maarifa haya akazidi kuyaachilia na kuyapanda na kwao, akazidi kuyaachilia na kuyapanda na kwao, ili wakazidi kujua kwamba yuko Mungu anayeweza, anaweza kututendea, anaweza kutuwezesha, ili wakainuke wengi wako waliochoka, Mungu akawainue katika jina la Yesu. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyotangulia kusema, Mungu ametupa neema, tuna magrupu ya mafundisho. Unatamani kuwa sehemu ya hayo magrupu, karibu. Unaweza ukatuma message ya kwako kupitia kwenye namba hizo zinazoonekana kwenye hilo tangazo lililoko kwenye hiyo picha. Mungu akubariki na akujalie neema. Kama una sadaka ya kwako unaweza ukatuma hapo ili uendelee kusaidia na kufanikisha sehemu ya utumishi huu tunaofanya. Mungu akubariki sana. Karibu tena na kesho kwa ajili ya mwendelezo wa semina hii mpaka siku ya Jumapili.